Naam, tunaendelea na tutajadili hapa kuhusu mapambano dhidi ya rushwa nchini na katika taifa ambalo lilijijenga katika misingi ya kijamaa na falsafa kwamba rushwa ni adui wa haki, na imekuwa hivyo tangu enzi za Mwalimu mpaka sasa. Na viongozi wote hawa ambao wamepita wameweka jitihada za kupambana na rushwa, lakini jitihada kubwa zaidi ni zile za kitaasisi ambazo msingi wake ni kuanzishwa kwa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Takukuru au PCCB, na imekuwa ikifanya kazi yake kupambana na rushwa aina zote. Lakini pia katika suala la mifumo ya utoaji haki tunazungumzia mathalan mfumo wa haki jinai. Katika ripoti iliyotolewa na Jaji Othman Chande imeonyesha rushwa imekuwa tatizo kubwa katika mfumo wa haki jinai hapa nchini. Lakini pia tafiti za hivi karibuni zimeonyesha kumekuwa kuna kithiri rushwa ya ngono katika taasisi za elimu ya juu hapa nchini na rushwa za aina nyingine nyingi ambazo zimekuwa zikionekana. Lakini yote haya yanadhibitiwa na taasisi ambayo imepewa dhamana ya kupambana na kuzuia rushwa TAKUKURU, na ndio ambao tutazungumza nao kwa kina, watuambie mpaka sasa wamefikia wapi, mpaka sasa nini kinaendelea, nini kinafanyika, mipango ni ipi katika kuhakikisha kwamba tunamtokomeza adui huyu mkubwa hapa nchini. Tunaye Sabina Seja ambaye ni mkurugenzi wa uzuiaji rushwa Takukuru. Sabina akiwa katika studio zetu za Dodoma, karibu sana.
Asante sana.
Vile vile pamoja naye Joseph Mwaiswelo ambaye ni mkurugenzi wa elimu kwa umma TAKUKURU ambaye pia naye yuko katika studio zetu za Dodoma. Joseph, karibu sana. Naam, Joseph sijui kama ananisikia sawa, lakini labda tu mwambie hapo tunamkaribisha Sabina, mwambie tu hapo kwamba tunamkaribisha kwenye mazungumzo yetu ili tuweze kuendelea.
Joseph, umekaribishwa, umesikia? Aha, alikuwa anasema karibu sana, sema tu asante sana. Amekukaribisha, hajasikia.
Sijamsikia.
Aya, sawa, utatusikia tu.
Mimi nasikia, yeye asikii sauti.
Basi tuanze na Sabina kwa sababu wewe unatusikia. Hebu kwa kuanza tu tujenge msingi wa mazungumzo yetu kwamba mpaka sasa hali ya kudhibiti ama hali ya mapambano ya rushwa ikoje hapa nchini?
Asante sana. Tukizungumzia hali ya mapambano dhidi ya rushwa, kwanza tuanze kujenga msingi kwamba tunatoa wapi mamlaka ya kuzuia na kupambana na rushwa kama taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Mamlaka hayo yameelezwa katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa ya sura namba 329 kama ilivyorekebishwa mwaka 2022, ambayo inaipa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa majukumu au jukumu la kuongoza mapambano dhidi ya rushwa. Sasa katika hali hiyo, sasa umezungumzia hali
Endelea tu, endelea, tunakusikia. Endelea, tunakusikiliza.
nasikia muziki.
Haya, sawa, tutaendelea, tutarejea kwao wakati mawasiliano yanawekwa vizuri ili tuweze kufahamu kimsingi hali ikoje ya mapambano dhidi ya rushwa tangu kuasisiwa kwa PCCB, lakini kwa jitihada za hivi karibuni zinavyofanyika kudhibiti rushwa za aina zote, na hasa baada ya kushuhudia hali ya rushwa inaonekana inazidi kuongezeka. Tunazungumzia rushwa katika taasisi mbalimbali za umma, rushwa kwa baadhi ya viongozi wa serikali, hasa wale ambao wamekuwa wakihusika na ubadhirifu wa fedha na kusababishia hasara ya serikali, kama ambavyo tumekuwa tukiona katika ripoti mbalimbali za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali. Rushwa katika mifumo ya utoaji haki kama ambavyo tuliona pia hivi karibuni katika ripoti ya Jaji Othman Chande kuhusiana na mfumo wa haki jinai hapa nchini. Lakini rushwa pia katika taasisi mbalimbali, rushwa ya ngono na rushwa nyingine nyingi ambazo zimekuwa zikizuia utoaji haki, zikifanya wale watu ambao wanastahili kupata huduma fulani wasizipate kwa sababu watu ambao hawastahili ama watu ambao pengine hawakuwa na vigezo na sifa Tayari wameshapenyeza chochote kitu. Na hapa pia tulikuwa tunazungumza kuhusu mathalan mfumo wa manunuzi ya umma ambapo wakati fulani pia kunakuwa na mazingira ya rushwa ili watu waweze kushinda zabuni, ama pale ambapo sasa anayeshindana kwenye zabuni anamuhakikishia kiongozi wa taasisi fulani kwamba bana, nikishinda hii zabuni nitakuangalia na mimi kwa kiasi fulani. Kwa hiyo mazingira kama hayo ambayo yanaondoa ufanisi, yanaondoa mazingira ya kuleta maendeleo kuwa magumu hapa nchini. Sasa sijui kama mawasiliano yako vizuri ili tuweze kuendelea, na sijui kama hapo Dodoma mnanisikia sasa hivi vizuri Sabina, sijui kama mawasiliano yako vizuri sasa hivi. Haya, sawa Hilda, tu wakati tunasubiri mambo yakae vizuri, tulikuwa tunazungumza kuhusu hizi ripoti ambazo zimekuwa zikitolewa na tukirejea katika hotuba za Mwalimu alikuwa mara nyingi anapinga rushwa na tukitaja sifa yake kubwa kama muasisi ama mtu ambaye aliweka misingi ya taifa letu ni kwamba alituachia fikra kwamba rushwa ni adui wa haki na tuipinge. Kwa yote ambaye anatoa au anapokea rushwa basi anakuwa amekiuka ama anaharibu mfumo wa haki. Sasa hebu nijaribu tena kuwaita Sabina, mnanisikia vizuri sasa? Sabina, unanisikia? Haya, naona bado. Kwa hiyo nilikuwa nataka kusema kwamba ni jambo ambalo limeanza zamani na ni jambo ambalo kwa kweli katika taifa letu bado tuna safari na hatua kubwa za kupiga ili tuweze kulitokomeza kabisa.
Yapo mataifa ambayo yamefanikiwa kuzuia rushwa kwa kiasi kikubwa, japo bado ni changamoto katika nchi mbalimbali hususan ama ikiwemo pia hapa ambapo bado tunaendelea na jitihada hizo. Tujaribu tena kuwapata Sabina ama Joseph. Sabina, unatupata kwa sasa?
Nakusikia.
Karibu. Naam, karibu uendelee.
Sawa. Ulikuwa umeuliza swala la kuhusu mapambano dhidi ya rushwa.
Ndio.
Yamefikia wapi?
Ndio.
Naam.
Mapambano dhidi ya rushwa kwanza yamejengwa katika msingi wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa sura namba 329 na kama ilivyorekebishwa mwaka 2022. Na sheria hiyo ndio inayotutaka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kufanya majukumu ya kuzuia na kupambana na rushwa nchini. Sasa swali lako ulikuwa unauliza kwamba tumefikia wapi? Sasa katika mapambano dhidi ya rushwa kama ulivyoanza kueleza tangu mwanzoni katika ulipoanza kipindi hiki, ni historia ndefu na imeanza muda mrefu na mapambano yanaendelea. Na majukumu hayo sio ya taasisi ya kupambana na kuzuia na kupambana na rushwa peke yake. Majukumu hayo pia ni ya kila Mtanzania. Na tunaongozwa na kauli mbili inayosema kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Kwa pamoja na kwamba sheria inataka tufanye nini, lakini jukumu la taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa ni kuongoza mapambano hayo. Kila taasisi ina jukumu la kuzuia na kupambana na rushwa katika eneo lake, lakini vile kila mwananchi ana jukumu la kuzuia rushwa katika eneo lake.
Kwa kufahamu ama uelewa tu mpaka sasa kwa hapa nchini Tanzania ama takwimu zinasemaje kuhusiana na kesi mbalimbali za rushwa?
Kuhusu kesi idadi kamili, kwa sababu ni mwendelezo, kila mwaka tunaendeleza. Hata leo unaweza kukuta na mwendelezo na taarifa zinaweza kuwa tofautiana kila wakati. Ningeomba wadau wetu ambao ni wasikilizaji na wafuatiliaji wa kipindi hiki wafuatilie kupitia website yetu, wataona mwenendo wa taarifa zilizopokelewa, ngapi zimechunguzwa, ngapi watuhumiwa wake wamefikishwa mahakamani baada ya kupata kibali kupitia kwa DPP kwa mfumo wetu wa kijinai ulivyo.
Na wangapi wamechukuliwa hatua ikiwemo zile kesi ambazo wamefungwa au wamechukuliwa hatua kutokana na mashauri ya mahakamani, lakini vile vile kuna hatua za, kwa maana ya kwamba ni hatua za kinidhamu zilizochukuliwa kutokana na makosa walioyatenda.
Sawa sawa. Labda Joseph kama sasa hivi anatupata na kwa sababu pia anahusika moja kwa moja na swala la utoaji wa elimu kwa umma kuhusu masuala ya rushwa, na tunavyozungumzia swala la rushwa ni swala ambalo kwanza lazima lianze na elimu, watu wafahamu rushwa ni nini na ni katika mazingira gani ambayo inatafsirika kwamba ni mazingira ya rushwa, na mtu akikutana na mazingira kama hayo anapaswa afanye nini, achukue hatua gani, awe na ufahamu kwa ujumla kuhusiana na haya mambo. Sasa kama Joseph unanisikia, hebu tuambie ni kwa kiwango gani mmefanikiwa kuwaelimisha Watanzania kuhusiana na hili? Haya, sawa. Labda Sabina unaweza kunisaidia hapo. Nataka Joseph atuambie ni kwa kiwango gani TAKUKURU imefanikiwa katika kutoa elimu kwa Watanzania, kwanza kufahamu kuhusiana na mazingira ya rushwa.
Bahati mbaya nadhani Mwaiswelo, labda wenzetu wa ufundi watusaidie, hasikii maswali yako.
Na ndio maana nimekuambia unisaidie
Labda nikianza kwenye swala la
Nilitaka unisaidie hapo kumwambia ili atusaidie kujibu hilo kwa sababu yuko moja kwa moja kwenye eneo hilo la elimu kwa umma.
Mwaiswelo, swali linauliza kuhusu uelimishaji, tumefikia wapi katika elimu kwa umma kama mchango wake katika uzuiaji rushwa?
Halo.
Endelea, mwambie endelee tu kujibu.
Sijui mnamsikia. Ndio, endelea kujibu, endelea kujibu.
Asante sana ndugu mtangazaji na wasikilizaji wa Azam TV. Mambo ambayo tumekuwa tukiyafanya katika uelimishaji ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anahusika kwa ukamilifu katika kuzuia na kupambana rushwa, aweze kujua wajibu wake, haki zake na namna gani anaweza akapambana na rushwa. Tumekuwa tukiwa na kampeni mbalimbali ambazo tumekuwa tukiwashirikisha, mojawapo ni Longanasi, ili aweze kuzungumza na sisi huyu mwananchi tuweze kumwelimisha na yeye aweze kupata kujua nini ambacho anatakiwa kukifanya. Lakini pia tunazo program za vijana, kwa mfano tunafungua club za wapinga rushwa mashuleni na vyuoni ambazo kwa namna moja na nyingine zimetusaidia sana katika kuhakikisha kwamba maadili ya Watanzania kupitia vijana hawa yanaimarika. Kwa nini tunasisitiza maadili? Kwa sababu tunajua kwamba hata mto ukisipokuwa na kingo mafuriko yatatokea. Kwa maadili ni kingo katika kuhakikisha kwamba mapambano dhidi ya rushwa yanafanikiwa. Lakini hivi karibuni tumekuwa na mazungumzo na Taasisi ya Elimu Tanzania katika kuhakikisha kwamba swala la maadili linasisitizwa katika mitaala ya shule za sekondari, shule za msingi, hata chekechea na mpaka vyuo. Tunasisitiza maadili kwa sababu tunaamini kwamba mtu mwenye uadilifu hatajihusisha na vitendo vya rushwa. Lakini pia tumekuwa tukishirikiana na vyombo vya habari kama hivi tunavyofanya katika kuhakikisha kwamba elimu hii dhidi ya rushwa inasambaa kwa kila mwananchi. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba tunazuia rushwa, kwa sababu katika kuzuia kuna uhakika. Kwanza ni gharama ndogo sana kuzuia kuliko kupambana, lakini tunataka tuzuie rushwa ili maendeleo ya mwananchi yaweze kufanikiwa. Kwa hiyo tunao mambo ambayo tunafanya kupitia semina mbalimbali, kampeni mbalimbali, mikutano ya hadhara, lakini majarida ambayo tunaandika. Kwa mfano tunafanya utafiti, yale majarida yanasaidia wananchi kuelewa nini tunachokifanya na ni kwa nini tunafanya vile. Lakini pia kupitia kesi tunazopeleka mahakamani, moja nao ni sehemu muhimu sana ya kuhakikisha kwamba tunazuia, kwa sababu watu wakiona kwamba kuna watu wanapelekwa mahakamani, wengine hawajihusishi tena vitendo vya rushwa. Kwa hiyo namna ya uelimishaji uko kwa namna hiyo. Asante sana ndugu mtangazaji.
Sawa sawa. Kuna hapo umezungumza kuhusu kutoa elimu katika hayo maeneo tofauti tofauti, lakini na umegusia hapo kuhusiana na zile kesi ambazo mnazishughulikia. Tunataka tujue mpaka sasa hivi ama pengine kwa takwimu za hivi karibuni ni mambo kiasi gani ama ni kesi kiasi gani za rushwa ambazo mmeshughulika nazo, na hizo zinawapa picha kwamba ni maeneo gani hasa ambayo yamekithiri kwenye rushwa?
Asante sana ndugu mtangazaji. Maeneo ambayo tunakutana nayo katika kupambana rushwa ambayo yanaonekana kwamba yanajirudia rudia, sababu hatusemi yamekithiri, ila yanajirudia rudia, ni hasa hii rushwa ya kutoa hela ambazo zinajirudia kwenye mabaraza ya ardhi ya kata. Kule tunaona hilo jambo likijitokeza sana, lakini pia tumeona kuna maeneo ambayo yanajitokeza pia kwenye usalama wa barabarani huko ni maeneo ambayo yamekuwa yakijitokeza, lakini pia tumeona maeneo ambayo yanatoa huduma hata kwenye sekta ya afya, sekta ya ardhi, yale ambayo mwananchi anaenda moja kwa moja kupata huduma. Lakini pia kuna eneo la manunuzi ya umma, pia ni eneo ambalo limekuwa likigubikwa na vitendo vya rushwa, pale ambapo watu wanagushi nyaraka, badala ya kuandika ukweli wanaandika uongo katika nyaraka. Lakini pia kuna eneo la matumizi mabaya madaraka, pale mtu amepewa madaraka ya kutekeleza lakini anafanya ndivyo sivyo. Lakini pia kuna eneo la kusaidiana katika kutenda vitendo vya rushwa. Wapo watu ambao wanasaidia katika kutenda vitendo vya rushwa kuwasaidia wengine. Kwa hiyo ni maeneo mengi kulingana na jinsi makosa yalivyoainishwa katika sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, ndio maeneo ambayo yamekuwa yakijitokeza katika vitendo vya rushwa, na sisi tumekuwa tukiendelea kuzuia, lakini pia na kuchunguza maeneo hayo.
Na katika maeneo ambayo umeainisha, vipi kuhusiana na mikoa ambayo inaonekana kuongoza katika hilo ama aina husika pia ya rushwa?
Okay, asante. Umeuliza swali zuri sana kwamba ni mikoa gani ambayo inaongoza. Mpaka sasa hatujafanya utafiti katika eneo hili kwa kuona kwamba ni mkoa gani ambao umekuwa unaongoza, lakini kupitia tu upatikanaji wa taarifa zetu za kawaida ni swala ambalo pengine tutakapo, kama alivyosema mwenzangu hapo awali, kwa kuwa hatujawa na takwimu rasmi hapa, lakini ni vizuri kwamba watu wakapitia katika wavuti yetu na watapata hizo. Lakini lilo la msingi sio mkoa gani unaongoza au mkoa gani ambao uongozi. Lilo la msingi kwetu ni kuhakikisha kwamba kila mwananchi anapata huduma iliyo bora. Kwa hivyo kuongoza kwa mkoa, nadhani hilo itakuwa ni jambo baya sana. Jambo lilo zuri ni kuhakikisha kwamba hakuna mkoa wote ambao vitendo vya rushwa vinafanyika, na ndio hasa kilio chetu sisi Takukuru, lakini na nchi nzima. Kwa nini tunasema hivyo? Kwa sababu ibara ya 8 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inaelekeza kwamba lengo kuu la serikali ni ustawi wa wananchi, na rushwa inaondoa ustawi wa wananchi. Kwa hiyo mahali popote ambapo pana viashiria vya rushwa, tunaalikana wote kama Watanzania kupambana na rushwa. Na ibara ya 21, 26 inatutaka sisi Watanzania tuhakikishe kwamba tunatii sheria, na 27 inatutaka tulinde mali za nchi. Kwa kila mahali palipo na vitendo vya rushwa, ni jukumu letu bila kujali wapi vimeongezeka na wapi vimepungua, kwa sababu yawezekana tukadhani vimepungua ni kwa sababu tu watu hawatoi taarifa. Kwa kilicho muhimu ni kuhakikisha kwamba kila palipo na vitendo vya rushwa, sisi kama Watanzania tusimame imara kama tulivyosimama imara wakati wa kupambana na Idi Amini.
Sawa sawa. Sabina, hebu tutazame sasa kwenye zile rushwa kubwa kubwa, grand corruption. Na hizi hebu tutazame kwenye ripoti za mdhibiti na mkaguzi mkuu wa hesabu za serikali ambazo zimekuwa zikitaja wazi wazi maeneo na wahusika na wakati mwingine viongozi wakubwa wa taasisi za umma, viongozi wakubwa serikalini, ubadhirifu, upotevu wa fedha nyingi. Sasa maswali ambayo yamekuwa yakiulizwa ni kwamba hizi ripoti zinatoka, lakini kwenye kufanyiwa kazi si kama ambavyo wananchi wengi wanatarajia, na matarajio ni kwamba pengine ingekuwa sasa ndio kitu ambacho kingewasaidia nyie kuweza kuwafuatilia hawa watu na kuwachukulia hatua, lakini wasiwasi uliopo ni kwamba zikishatoka baada ya kujadiliwa kwa wakati fulani inakuwa ndio imepotea hivyo. Wale viongozi ambao wametajwa katika ubadhirifu hatuoni wakiwajibishwa ama wakichukuliwa hatua. Kwa nini?
Asante sana. Labda nianze nyuma kidogo. Kuna majukumu ambayo ni ya taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na mbinu zinazotumika kuzuia na kupambana na rushwa nchini Tanzania. Tuanze kwenye upande wa uzuiaji. Upande wa uzuiaji, eneo moja ambalo tumelizungumzia muda mfupi uliopita ni kuhusu uelimishaji, ili wananchi na wadau wote waelewe waweze kushiriki vyema katika mapambano dhidi ya rushwa. Lakini vile vile kuna eneo la uzuiaji ambapo tunatazama mifumo ya utendaji.
Tukiangalia mifumo ya utendaji tuna jukumu la kuimarisha hiyo mifumo ili isiruhusu vitendo vya rushwa. Hii ni mbinu inayotumika pia katika uzuiaji. Lakini katika upambanaji ndipo tunapopokea taarifa kwa njia mbalimbali na kuweza kuzifanyia kazi, kwa maana ya kwamba katika mifumo ya haki jinai. Sasa tunapozungumzia utendaji wa CAG pamoja kutokana na sheria ambayo inaongoza utendaji wake, taarifa zinazopokelewa na sisi pia taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa pia tunapokea. Kama nilivyosema, vyanzo vyetu vya taarifa ni vingi, ikiwemo taarifa kutoka kwa ofisi ya CAG. Sasa ili kuweza kutekeleza vizuri mapendekezo yanayotolewa na ofisi ya CAG na kama chanzo cha taarifa kwa yale maeneo ambayo tayari kuna ubadhirifu, taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa na CAG tuna makubaliano ya kutumia taarifa zake pale anapokamilisha kuendelea na hatua ya pili ya uchunguzi, kwa sababu sheria zinatofautiana, kwa maana kwamba CAG ana eneo lake la anapoishia na sisi tunapoishia, kwa maana kwamba uchunguzi na kupeleka kwa DPP na baada ya hapo kupata kibali kwa maana ya kupeleka mahakamani pale ambapo inathibitika kwamba hii inatakiwa iende mahakamani. Sasa tukizungumzia taarifa zinazotoka ofisi ya CAG tunazozipokea ni kuhakikishie mtangazaji pamoja na watazamaji, zinafanyiwa kazi kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Hakuna ambayo tunaweza tukasema tunaiacha, wala hakuna ambayo tunaweza tusema haina uzito. Zote tunachukulia kwa uzito wa aina yake na zinachukuliwa hatua.
Lakini haya mambo kujirudia rudia, huoni kwamba ni kiashiria kwamba wanaohusika kwenye huu ubadhirifu labda hawachukuliwi hatua ama hatua wanazochukuliwa hazitoshi, ndio maana makosa yanajirudia yale yale. Ripoti hizi zinakuwa zina makosa yale yale, upotevu wa fedha, ubadhirifu bado yanaendelea kujitokeza.
Sawa, kujirudia rudia kunaweza kuwa ni kiashiria cha sio tu kutochukuliwa hatua. Katika mapambano dhidi ya rushwa kuna mambo kadhaa. Mojawapo ni wale viongozi au wale wanaotuhumiwa ndio kujihusisha na vitendo vya rushwa, lakini nyingine ni kiashiria kwamba mifumo ya utendaji ina changamoto inayoweza kuruhusu vitendo hivi vya rushwa kutokea au ubadhirifu kufanyika. Kwa hiyo ninaposema kwamba taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa pia ina jukumu hilo kwa upande mwingine, pamoja kwamba kuna watuhumiwa katika mambo mbalimbali, katika makosa mbalimbali ya rushwa kwa mujibu wa sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa, lakini tuna wajibu wa kuangalia mifumo ya utendaji. Kwa hiyo taarifa inapotoka CAG, mbali na kuangalia ni nani anayehusika, kwa maana ya kwamba ni mtuhumiwa au ni aliyehusika katika ubadhirifu, basi tuna jukumu la kuangalia mifumo ya utendaji, na hilo tunalifanya kwa maana kwamba tukiangalia mifumo, iwapo ina mianya ya rushwa, iwapo inaruhusu vitendo vya rushwa kufanyika, ina viashiria vya rushwa, basi ni jukumu letu kwenda kuimarisha kwa kushauri mamlaka husika kuchukua hatua na kusimamia ushauri huo kwamba utekelezwe. Sasa ni wajibu kama nilivyosema mwanzoni kwamba ni wajibu wa kila mmoja. Kwa hiyo kwa maana kwamba hata hizi taasisi sidhani kama zinafurahia kuona na zenyewe zinatuhumiwa au viongozi wao au watumishi wao wanahusika na ubadhirifu, kwa sababu ni hasara na inatoa picha mbaya. Kwa hiyo ni wajibu wao pia kuimarisha mifumo yao. Kwa hiyo tunafanya kazi pamoja na taasisi hizo kuhakikisha mifumo hii inaimarishwa ili isiruhusu vitendo vya rushwa isitokee tena katika orodha ya zile ambazo zinafanya vibaya.
Na umesema kuna changamoto kwenye mifumo. Kwa mfano ni mifumo ipi ambayo nyie mmeona ina changamoto na inasababisha mazingira ya rushwa kuendelea?
Katika mifumo ya utendaji huwa tunaangalia utendaji mzima kwa maana ya business process ya taasisi husika. Kuanzia mwanzo mpaka mwisho, kwamba wapi inaweza ikaruhusu vitendo vya rushwa na iwapo wanazingatia au wanatekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria zinazoongoza, lakini vile vile iwapo sheria hizo zina changamoto kwa maana kwamba zinaweza zikaruhusu mitendo ya rushwa. Sasa tumeshafanya kazi kadhaa na nilivyosema kwenye website zetu zipo. Kwa hiyo unaweza ukaona mifumo ya utendaji ambayo tumeifanyia kazi. Na sio tu mifumo ya utendaji, tunafanya vile vile ufuatiliaji wa matumizi ya rasilimali za umma katika miradi ya maendeleo inayotekelezwa nchini. Tukiangalia mifumo hiyo ya utendaji na mtiririko wa fedha na utekelezaji wa majukumu ya miradi ya maendeleo, tunaona wapi ambapo kuna udhaifu na kuweza kuchukua hatua kwa maana ya kushauri.
Kwa maana hiyo tunaweza tukaangalia mifumo ya utendaji tukaona huenda mfumo wa ununuzi katika taasisi husika ndio yenye changamoto, ndio tunaenda kushauri eneo hilo liimarishwe. Na huenda ni sheria na taratibu ambazo zina changamoto, basi tunaweza kwenye maeneo hayo kwenda kushauri.
Sawa sawa. Haya, sawa. Tukiangalia hilo hilo katika mifumo sasa hivi tunaona katika mifumo ya serikali mifumo kunakuwa na kujenga uwazi zaidi, na hii ni katika kuweka mifumo ambayo ni ya kielektroniki zaidi. Kwa mfano, awali malipo ya serikali yalikuwa yafanyika kama yanavyofanyika hivi sasa. Malipo ya serikali sasa yanafanyika kwa njia ya mtandao, na hivyo hivyo pia tunaona huduma nyingi zinakuwa kwa njia ya mtandao. Na katika mazingira kama haya, pengine kunaweza kukawa na mbinu mpya za masuala ya hayo ya rushwa kuingia. Ni kwa namna gani mnatazama katika eneo hili kitaalam zaidi, lakini pia kuwapa wananchi elimu zaidi ili wafahamu pia katika mazingira kama haya namna ya kukabiliana na mazingira ya rushwa kama yatajitokeza. Joseph.
Sawa.
Oh, asante sana ndugu mtangazaji, umeuliza swali zuri sana. Katika maeneo ambayo tumekuwa tukifanya utafiti, mojawapo ya eneo ambayo tumekuwa tukilisisitiza taasisi zijihusishe nalo ni matumizi ya TEHAMA. Kwa nini tunasema ni matumizi ya TEHAMA? Kwa sababu rushwa inahusika sana pale watu wawili wanapokutana. Sasa TEHAMA inapunguza uwezekano wa kukutana watu hawa, na hili jambo limekuwa na ufanisi, hata mapato ya serikali yameongezeka, kwa sababu rushwa inaweza ikasababisha serikali isikusanye mapato yake kwa ukamilifu. Sasa ukija katika matumizi ya TEHAMA, sasa haya yanategemeana na uadilifu wa kila mtu katika taasisi husika. Yawezekana wakawepo watu ambao sio waadilifu wakaharibu mifumo ya TEHAMA, na hivyo TEHAMA isiwe tena kitu kinachosaidia upatikanaji wa mapato, lakini katika ufanisi wa utendaji kazi. Sasa tumekuwa tukiwaelimisha wahusika wenyewe kwenye taasisi umuhimu wa matumizi ya TEHAMA ili watambue kwamba TEHAMA ni kitu muhimu sana ambacho kitawasaidia katika kuongeza ufanisi katika utendaji kazi wao, sio tu kukusanya mapato, lakini pia kupunguza muda wa kuhudumia wananchi. Maana sisi sote tupo hapa kwa ajili ya kumhudumia mwananchi, na mwananchi anataka kupata huduma yake iliyo bora, lakini kwa haraka. Lakini pia tunawaelimisha wananchi ili watambue kwamba utamaduni waliokuwa nao wa zamani wa kwenda kwenye maofisi wakati kuna huduma ya TEHAMA waachane nao, bali watumie mifumo ya kitehama iliyo hata kwenye simu zao kuhakikisha kwamba wanapata huduma hizo. Mfano, leo hii udahili wa kwenda kwenye vyuo vikuu unafanyika tu kwenye simu yao, lakini mambo mengi yanafanyika kupitia simu. Kwa hiyo tunawaelimisha wananchi wafanye hivyo. Na kwa nini tunafanya hivyo? Kwa sababu tunatambua kwamba mwananchi akielimika, basi atakuwa katika nafasi nzuri ya kuwa askari wa kuzuia na kupambana rushwa. Na hili jambo ni muhimu sana kwa sababu sisi ndio Watanzania na sisi tumeletwa hapa Tanzania kwa ajili ya maendeleo na ustawi wa nchi yetu ya Tanzania. Sisi sote tukitambua umuhimu wa kupambana na rushwa na kuizuia, basi tutajua kwamba tunaelekea kwenye ustawi ulio sahihi na kwenye maendeleo endelevu. Na mojawapo ya jambo hilo ni TEHAMA kama ulivyosema. Kwa matumizi ya TEHAMA tumekuwa tukiwasisitizia sana wananchi, lakini pamoja na viongozi.
Sasa hebu tutazame eneo lingine ambalo limekuwa pia na changamoto kubwa. Ni eneo la taasisi za elimu ya juu kama tulivyogusia pale awali kwamba katika vyuo mbalimbali kumebainika kuna changamoto kubwa ya rushwa ya ngono. Sasa kwa mfano utafiti ambao ulifanywa na Mfuko wa Wanawake Tanzania WFT kwa kushirikiana na nyie katika kipindi cha Januari na Februari mwaka 2020 ilibaini kwamba kumekuwa na mazingira ya rushwa katika taasisi za elimu ya juu na hasa hapa utazamo vyuo vikuu viwili vikubwa. Nafahamu kuhusu utafiti huu. Sasa utafiti unaonyesha wazi kwamba kuna mazingira ambayo yanaleta rushwa ya ngono kwenye vyuo vikuu na kuna sababu ambazo pia zilitajwa. Mojawapo ni mmomonyoko wa maadili na matumizi mabaya ya madaraka katika taasisi hizi za elimu. Sasa haya ni mambo ambayo kimsingi huwezi kuyatibu kwa kwa usiku mmoja. Huwezi ukayatibu kwa kuwaangalia tu kwa juu juu. Ni mambo ambayo lazima, kwa mfano swala la maadili lazima lijengewe msingi wake kama ulivyozungumzia hapo awali, lazima lijengewe msingi wake kuanzia huku chini, lakini kuna masuala pia ya kuangalia namna ambavyo watumishi na viongozi kwenye hizi taasisi wanavyotumia mamlaka yao. Hili baada ya utafiti ule mlichukua hatua gani pengine?
Yeah, asante sana ndugu mtangazaji. Baada ya utafiti ule, kwanza tulikutana na viongozi wa hivi vyuo. Baada ya kukutana nao tukajadili ule utafiti, na baada ya kujadiliana matokeo ya utafiti ule, kila taasisi ilichukua jukumu la kufanya yanayotakiwa kufanywa katika eneo lake. Hivi tunavyoongea, vyuo vikuu vimekuwa na nafasi kubwa sana katika kuhakikisha kwamba inapambana na rushwa ya ngono. Kila mwaka wanafunzi wapya wanaposajiliwa, kunakuwa na uelimishaji mkubwa sana kuhusiana na vitendo ambavyo vinaweza vikasababisha wao wakaingia katika rushwa ya ngono. Lakini si tu rushwa ya ngono, hata rushwa ya fedha, kwa sababu tunataka walichokifuata elimu ambacho ni elimu wakipate. Na vyuo hivi vikuu vimeanzisha kamati za uadilifu ambazo hizi kamati zimekuwa zikiwaelimisha watumishi au walimu au wahadhiri katika chuo na wafanyakazi kuhakikisha kwamba watambue kwamba wanafunzi wale wanapoingia ni watoto wao na wao ni wazazi au walezi, wawathamini na wawasikilize. Lakini pia hivi vyuo vimeanzisha wanaita madawati ya kijinsia ambayo yanawapa fursa wanafunzi kufika kwenye eneo hilo na kujifunza, lakini na kutoa kama wana kero au malalamiko yao. Na hivi karibuni kuna baadhi ya vyuo vimetoa matangazo vikielekeza kwamba mhadhiri yeyote anaposhughulika na jambo la mwanafunzi wa kike ahakikishe kwamba wanakuwa wawili, asiwe peke yake. Lakini pia kwa wanafunzi wa kike wanapokwenda kwa wahadhiri wahakikishe kwamba wanaenda wawili, asiende peke yake. Hii ni mojawapo ya mbinu za kuzuia. Lakini vyuo vingi vimekuwa vikifanya jambo jema sana katika eneo hili kwa kushirikiana na taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa. Na hivi karibuni pia tumekuwa na maelewano mazuri tu na hizi azaki, asasi ambazo si za kiserikali, ambazo pia zimekuwa zikishughulikia swala la rushwa ngono. Na hizi taasisi kama nilivyosema WFT tumekuwa nao bega kwa bega katika kuhakikisha kwamba sio tu kwenye vyuo lakini maeneo yote ambayo yanaweza kujitokeza vitendo vya rushwa ya ngono. Mojawapo ni kwenye eneo la ajira, pia tumeona kwamba kunaweza kuwa na jambo kubwa sana ikajitokeza. Kwa hiyo tumekuwa tukiongea na viongozi wa taasisi, idara na wizara kuhakikisha kwamba swala la rushwa ya ngono ni swala ambalo linatiliwa mkazo kwa maana ya kupambana nalo. Lakini ndugu mtangazaji na watazamaji wa Azam TV, ni vyema wakajua kwamba rushwa ngono ni sehemu tu ya makosa ambayo yapo katika taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa, sheria ya kuzuia na kupambana na rushwa. Kwa hiyo yapo makosa mengi ambayo tumekuwa tukielimisha wananchi ili wasijihusishe nao. Na tunazungumza sana na viongozi kwa sababu viongozi wamepewa dhamana kubwa ya kulinda uhai wa watu. Kwa hiyo ni vema wao wakawa waadilifu ili waweze kuchochea uadilifu kwa kupitia kwa wananchi wanaohudumia. Kwa hiyo tunawasisitiza sana viongozi, na hivi karibuni tunafanya marekebisho ya sheria kuhakikisha kwamba kila kiongozi katika taasisi anawajibika moja kwa moja katika kuzuia na kupambana na rushwa katika taasisi yake. Kwa hiyo hivyo ndivyo tunavyofanya katika swala la uelimishaji ili mwisho wa siku wote tuweze kupambana kwa pamoja. Na pia nitoe kongole kwa vyombo vya habari ambavyo vimekuwa mstari wa mbele sana katika kuripoti matukio kama haya. Lakini ninaomba sana kwamba sio tu turipoti, lakini tujikite pia katika kuzuia kwenye maeneo yetu, kwa sababu hata vyombo vya habari havijawa salama kuhusu rushwa ya ngono. Kwa kila mahali ambapo hivi vitendo vinajitokeza, tunawasihi sana Watanzania tuungane kwa umoja wetu na kupambana nayo.
Sawa sawa. Sasa nikirejea hapo kwenye utafiti ambao tumekuwa tukiuzungumzia, utafiti umebaini kwamba kuna udhaifu katika mifumo ya kudhibiti rushwa ya ngono. Yaani mifumo ile swala la rushwa ya ngono limekuwa likizungumzwa, linazungumzwa tu juu juu, lakini kuwepo na mifumo thabiti ya kudhibiti, utafiti unaonyesha kwamba kuna udhaifu katika eneo hilo. Lakini asilimia 10 hadi 38 ya waliohojiwa ama respondents wa huu utafiti walikubali kwamba kuna sera, miongozo na taratibu za kudhibiti rushwa ya ngono, lakini bado sasa asilimia kubwa zilizosalia wanaona kwamba hakuna mifumo. Sasa kwa sababu huwezi ukashughulikia jambo hili bila kuwa na uimara wa kimfumo. Na katika hilo nataka nisikie kutoka kwako Sabina ambaye wewe sasa ndio unasimamia eneo la kuzuia rushwa, ni namna gani ambavyo mnafanyia kazi ili kuwepo na uimara wa kimfumo ambao utasaidia rushwa aina hii isiwepo?
Ninashukuru na tunashukuru kwamba umesaiti vizuri utafiti ambao ulifanywa kuhusiana na swala la rushwa ya ngono. Nataka niongeze tu kitu kimoja. Katika utafiti huo sio vyuo vikuu viwili, baadaye tuliongeza wigo kuongeza katika vyuo vingine, na mkakati huo umepelekwa katika vyuo karibia vyote Tanzania ili waweze kuchukua hatua. Tukirudi katika mifumo ya udhibiti, mojawapo tuliona kwamba sheria, kanuni, miongozo ipo vyuoni, lakini kukuwa na udhaifu katika utekelezaji, ndipo unaona kuna udhaifu katika maeneo hayo ya udhibiti. Eneo moja ambalo limefanyiwa kazi katika eneo la udhibiti, tuliona kwamba kuna taarifa nyingi sana zinazohusu rushwa ya ngono katika social media. Ukiangalia katika vyombo vya habari unasikia habari ya rushwa ya ngono, lakini taarifa katika vyuo husika, taarifa rasmi hazifiki, lakini taarifa rasmi pia vile katika taasisi zinazopambana na rushwa, kwa maana ya malalamiko yanayofika pia ni kidogo. Kwa hiyo tukagundua vile vile katika ile mifumo ya udhibiti kuna tatizo pia la utoaji wa taarifa na upokelewaji wa taarifa katika mamlaka husika. Kwa hiyo moja wapo ilikuwa ni kuimarisha namna ya upokeaji wa taarifa, kwa sababu kumekuwa na uoga wa utoaji taarifa. Kwa hiyo katika vyuo, baadhi ya vyuo tayari katika kutekeleza hilo wameweka mifumo ya kielektroniki, mifumo ya TEHAMA ya kuweza kutoa taarifa, kwa maana kwamba inawafanya wasiwe na uoga.
Ndio, nakusikia, endelea tu. Nakusikia. Haya, nilikuwa namsikia vizuri. Sawa, tulikuwa tunazungumzia hapo kuhusu katika eneo la rushwa ya ngono ambalo kwa kweli bado halijazungumziwa sana, lakini ni rushwa ambayo inaonekana kukua kwa kasi hasa katika taasisi za elimu ya juu kama ambavyo tafiti zimekuwa zikionyesha.
Nzuri ni kwamba elimu inaendelea kutolewa pia katika makundi mbalimbali, lakini kama ambavyo pia wametanabaisha, hasa wigo ukiwa umeongezwa katika taasisi zote za elimu ya juu.
Naam. Haya, sawa. Tutaendelea kuzungumza zaidi hapa pale mambo ambayo yatakuwa sawa, lakini tunajaribu kugusa katika aina zote za rushwa na namna ambavyo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa Takukuru imekuwa ikishughulika nazo, na uzuri tumekuwa hapa na maafisa waandamizi wa taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa kuweza kulitazama hili kwa kina zaidi, na hii ni kutokana na kwamba ripoti mbalimbali zinaonyesha mazingira ya wazi, mazingira ya dhahiri ambayo yanaonyesha kuwepo kwa mianya ya rushwa, kwa sababu kikubwa ni kuangalia namna ambavyo tunaziba mianya ya rushwa na kuondoa yale mazingira ya kutoa au kupokea rushwa kama ambavyo sheria ya PCCB inakataza kutoa ni kosa, lakini hata kupokea rushwa ni kosa. Lakini sasa haya mambo lazima pia yaendane na mabadiliko ya kimfumo ambayo hayataweka mazingira ya kujadiliana na mtoa huduma ama kubagain au kumuomba bana nisaidie. Sasa kama ni jambo ambalo ni huduma ambayo unahitaji kuipata, unahitaji kusema hebu nisaidie. Na hili ndio nataka kulijua sasa katika mazingira haya jumla, kwa sababu tumeangalia mifumo ya kudhibiti rushwa kwa upande wa rushwa ya ngono, lakini ninachokiona pia Sabina, ni kwamba bado hatujaondoa yale mazingira ya mtoa huduma kuwa na katika nafasi ya kujadiliana na yule ambaye anapewa huduma, na ni katika mazingira haya Joseph, unaona kwamba sasa mazingira ya rushwa yanaweza yakaingia hapo. Mnalishughulikiaje hili kuweka mazingira ya kutoa huduma? Nchi za wenzetu wao katika mazingira ya kutoa huduma kwa kiasi kikubwa, tena wakati mwingine pia wanatumia akili bandia. Kama unataka huduma labda ni huduma ya afya, ni huduma ya sehemu fulani, kuna namba ziko pale kwa ajili ya kuwasiliana na watu wa huduma, na pale kuna maroboti ama vitu ambavyo vinatumia akili bandia ambavyo vimekuwa programmed. Kwa hiyo unahitaji kitu fulani unakipata katika mazingira kama hayo. Nafikiri ni mazingira ambayo yanaweza yakatusaidia kuondoa mianya ya rushwa kuliko ile unakwenda kupata huduma unakutana na mtu anayekupa huduma mnajadiliana, na hapo anaweza akakuomba chochote. Mnafanya nini ili kuondoa ama kupunguza mazingira kama haya?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji. Matumizi ya TEHAMA ni jambo la msingi sana. Lakini ndugu mtangazaji na watazamaji wa Azam TV, matumizi ya TEHAMA yanategemea sana uadilifu wa mtu mwenyewe. Kwa sababu maadili ni fikra sahihi. Fikra sahihi zitakuwezesha kufanya jambo sahihi kwa wakati sahihi na kwa namna iliyo sahihi. Sasa kama uadilifu wetu sisi ni tatizo, basi hata matumizi ya TEHAMA hatuwezi kuyafanyia kazi. Na ndio maana nimesema hapo awali kwamba wapo wenzetu ambao mifumo ya TEHAMA ikiwekwa watu wanaharibu ili warudi katika utaratibu wa zamani. Kwa hiyo ni vizuri sana kila mtu akajua kwamba kama tunataka kubadilika na kuwa katika hali ya ukweli wa maendeleo yaliyoendelevu, basi kila mmoja katika nafsi yake ajihoji kwamba je, yupo katika uelekeo ulio sahihi? Kwa sababu kubadilisha mifumo ni jambo moja, lakini utekelezaji wa mifumo yenyewe ni jambo lingine. Na sisi tumekuwa tukiwasisitizia sana umuhimu wa matumizi ya TEHAMA kwa ajili ya ufanisi wa nchi yetu. Na mimi niseme wazi kwamba kama tunahitaji maendeleo ya kweli, basi lazima tupambane na rushwa. Tusipopambana na rushwa hatuwezi kupata maendeleo ya kweli. Kwa sababu maendeleo ya kweli yanatokana na fikra ya mtu ambaye anakwenda kutekeleza jambo kwa ajili ya ukweli. Na rushwa inaharibu sana fikra, namna ya kufikiri. Tunapozungumza habari ya kompyuta kwamba imecorrupt, haimaanishi kwamba imetoa hongo, imepokea hongo, bali utendaji kazi wake umekuwa wa hovyo. Kwa hivyo na sisi rushwa inaweza ikatusababishia utendaji wetu usiwe mzuri katika namna ya kufikiri. Kwa kama tunataka kufikiri katika uhalisia wa maendeleo ya nchi yetu, ni lazima tuzuie rushwa na kupambana nayo. Na mojawapo ya njia ni matumizi ya TEHAMA. Tutumie TEHAMA ili kupunguza kukutana na watu. Na hilo kama ulivyosema, kushawishiana. Kwa mimi rai yangu kwa Watanzania ni kwamba tunahitaji kubadilika, na kubadilika ni sisi, na mabadiliko yanaanza na sisi, hayaanzi na mtu mwingine. Mifumo tunayoitengeneza hatuitengenezi kwa ajili ya kutumika kwa kizazi kijacho, bali ni kwa ajili ya kutumia sisi tuliopo na hao watakaokuja. Kwa tunaomba sana pale ambapo serikali inaweka mifumo ya TEHAMA tuhakikishe hivyo. Mfano, tunao mamlaka ya serikali mtandao imekuwa ikitengeneza mifumo mingi sana ya TEHAMA. Tujiulize huko ambako inasimikwa, je, inatumika kwa kiwango gani? Tumekuwa na hizi mashine za kupokelea fedha EFD, POS zinatumika kwa kiwango gani? Mtu anaona afadhali akiharibu kuliko kukitumia. Tumekuwa na matumizi ya TEHAMA katika ukataji wa tiketi. Malalamiko yako kiasi gani? Watu wanalalamikia, hatutaki kuingia kwenye hiyo mifumo. Tumekuwa na mifumo ya ukusanyaji wa mapato katika viwanja vya mpira kupitia TEHAMA. Angalia jinsi watu wanavyoona kwamba hiyo vitu havifai. Ndugu zangu, naombeni sana, TEHAMA ndio itakayotuondoa hapa. Serikali inao utaratibu hata wa kupokea malalamiko kutoka kwa wananchi, inaitwa imrejesho. Je, tunatumia kwa kiasi gani kuitumia hiyo mifumo kupeleka malalamiko yetu? Kwa ndugu zangu, bila kupoteza au kuharibu utamu wa huu mjadala, na wasii sana, matumizi ya TEHAMA hayakwepeki na tusiharibu mifumo ya TEHAMA, kwa sababu tukiharibu basi tunajiharibia future yetu au tunaharibia maisha yetu ya hapo baadaye. Bila sisi wenyewe kushughulika kama Watanzania, hakuna mtu mwingine anayeweza kuiendeleza Tanzania, na TEHAMA ni mojawapo ya mbinu maalum na muhimu sana katika kupambana na rushwa hapa nchini.
Katika maelezo yako umegusa vitu vikubwa viwili. Kwanza maadili, kwa sababu rushwa ni swala la kimaadili, lakini pili ukazungumza kuhusu TEHAMA, matumizi ya TEHAMA. Sasa katika hili la maadili, nyie mna mpango gani? Kwa sababu inaonekana kwamba labda kizazi hiki, kizazi cha sisi vijana, ni kwamba kinaelekea sehemu ambayo sio, na kuna hatari zaidi kwamba katika miaka ijayo kukawa na mazingira makubwa zaidi ya rushwa. Mnafanya nini kuzuia hilo?
Ya, asante sana ndugu mtangazaji na watazamaji wa Azam TV. Tunachokifanya, tumeunganisha vitu viwili muhimu sana. Kwanza tunazungumza na vijana lakini na watoto wadogo. Tunaanza nursery school, tunawaelimisha umuhimu wa uadilifu na umuhimu wa kuzuia na kupambana na rushwa. Tunaenda kwenye mashule mpaka vyuo vikuu. Kwa nini tunafanya hivyo? Tunaamini kwamba hiki ni kizazi ambacho kipo katika utekelezaji na utendaji kazi wa nchi yetu. Lakini pia tunakwenda kwa wazazi na walezi. Tunawaelimisha wazazi watambue umuhimu wao wa kuwa wazazi na kuwalea watoto vizuri katika namna ya maadili.
Lakini pia tunawaelimisha wazazi watambue kwamba wanalo jukumu kubwa sana la kuifanya Tanzania iwe njema hapo baadaye, kwa sababu hawa wazazi ndio ambao wanakuwa na watoto kwa majumbani. Lakini pia tunawaelimisha wazazi watambue kwamba unaweza ukampenda sana mtoto wako lakini ukamharibu kimaadili. Kwa hiyo uangalie namna ya kuweka mizania katika namna ya kuwapenda kwa kuwapa vitu, lakini pia kwa namna ya kuwapenda kwa jinsi ya kuwafanya wawe waadilifu. Lakini pia hivi karibuni tumekuwa tukijikita pia katika eneo la walimu, kwamba walimu tunawaelimisha ili kwa sababu wao wanakuwa sasa na nafasi ya ulezi au ya uzazi pale wanafunzi wanapokuwa mashuleni. Kwa nao tunawaambia umuhimu wa wao kuwa walezi na kuwalea katika misingi iliyo mema. Na katika namna hii, katika hii swala la walimu tumekuwa tukishirikiana sana na Taasisi ya Elimu Tanzania katika kuandaa mitaala, ambapo sasa tutakuwa na somo linaloitwa Historia na Maadili. Kwa nini kuna hilo somo Historia ya Tanzania na Maadili? Kwamba kwanza wajue Tanzania, kwa sababu wapo Watanzania ambao wanaijua Marekani zaidi kuliko Tanzania. Sasa hii sio historia nzuri. Ni vyema waijue Tanzania ili wajue kwamba Tanzania imetoka wapi na inaelekea wapi, na wataipenda wakiijua. Lakini pia wanapaswa kuwa na maadili katika kuhakikisha kwamba hii Tanzania inasonga mbele, kwa sababu Tanzania haiwezi kusonga mbele kama sisi hatutakuwa waadilifu. Uadilifu ni namna ya kuiangalia nchi katika ustawi wake, wala sio katika kuangalia nafsi ya mtu mmoja mmoja. Kwa hiyo yote haya ndio mambo ambayo tunasisitiza katika kuelimisha Tanzania kwamba rushwa inapambanwa kwa uadilifu. Na umezungumza habari ya ripoti ya CAG. Ukiangalia sana ripoti ya CAG imejikita katika swala tu la uadilifu, kwamba watu wakiwa waadilifu watatekeleza majukumu yao ipasavyo. Na uadilifu unapatikana tu kwa namna ya kuzungumza na mtu na kumbadilisha fikra. Unaweza mtu ukampeleka jela na akafungwa miaka 20 akarudi asiwe mwadilifu pia. Kwa uadilifu ni namna ambavyo tunazungumza na mtu ili uzungumze na moyo wake, moyo wake ubadilike, uweze kutambua kwamba mtu yupo pale kwa ajili ya wenzake, hayupo pale kwa ajili ya yeye peke yake.
Naam, asante Joseph kwa ufafanuzi huo. Sabina, mmezindua programu ya Takukuru Rafiki ambayo inalenga hasa kuwashirikisha wananchi dhidi ya mapambano haya ya rushwa. Hii inafanyaje kazi kwa muktasari?
Asante sana. Takukuru Rafiki ni programu ambayo tumeizindua kwa lengo la kuongeza wigo la kuwashirikisha wadau katika mapambano dhidi ya rushwa. Kama tulivyozungumza mwanzoni, jukumu hili sio la kwetu Takukuru peke yetu, ni la kila mmoja, kwamba kila mwananchi ana jukumu la kuzuia rushwa katika eneo lake. Katika programu hii tunakutana na wananchi na wadau katika maeneo yao, na programu hii imelenga kuzuia vitendo vya rushwa katika ngazi ya kata. Tunapozungumza katika programu hii tunazungumzia utatuzi wa kero ambazo kero hizi zikiachwa bila kutatuliwa zinasababisha vitendo vya rushwa. Kwa katika hatua ya mwanzo tunakutana na wadau katika kata, katika makundi mbalimbali ya wadau, nao katika mjadala wanaibua kero ambazo zinawakabili katika shughuli zao za kila siku. Wadau hao hao katika makundi yao wanazijadili kero hizo na kuziorodhesha na kuweka vipaumbele. Kwa kawaida kero zinaweza zikawa na kundi la wananchi ni nyingi tu, lakini wanaweka orodha ya vipaumbele ili waweze kutatua katika mazingira yao, kwa sababu wakati mwingine kero hizi zinaweza zikatatuliwa na wao wadau katika mazingira yao kuliko kuisubiri taasisi husika au kuisubiri taasisi ya kupambana na rushwa. Sasa sisi tuna jukumu la kuratibu kero hizo zikishaorodheshwa, zikishawekewa vipaumbele na wadau wakishawekea mikakati ya namna gani ya kuzitatua, basi tunafanya mawasiliano vile vile na wadau ambao wanatakiwa kutoa huduma ambazo kero hizo zinaelekezwa kutoka kwao, na wao wanatakiwa kuweka mikakati ya kutatua kero hizo ili zisiende kusababisha vitendo vya rushwa. Na baada ya kufanya utatuzi wa kero hiyo, wanatakiwa kurejea kwa wadau walioainisha hizo kero au walioibua kero ili waweze kutoa mrejesho wamechukua hatua gani. Kwa kufanya hivyo, tunaamini kwamba kero hizi zikitatuliwa, zilizoibuliwa zikitatuliwa, basi tunaweza tukapunguza maeneo mengi ya vitendo vya rushwa. Kwa maana hiyo tunaenda kuzuia vitendo vya rushwa kwa kutumia mbinu ambazo ni za kuwashirikisha wadau wenyewe waweze kuibua kero, waweze kuweka mikakati ya kuondoa kero hizo, na mwisho wa siku wakiondoa hizo kero wanajiona namna gani wamechangia katika kuzuia rushwa katika maeneo yao. Kwa hiyo tumeanza kutekeleza mwezi wa pili mwaka huu, na lengo letu kwa miaka 4 tunapotekeleza mpango mkakati wa taasisi Ni kufikia kata zote nchi nzima. Kwa hiyo hapa katika kipindi hiki pia tunatoa wito kwa wadau kushiriki vyema katika kuibua kero katika maeneo yao na kuweza kushiriki katika utatuzi wa hizo kero na kuzuia rushwa katika maeneo yao.
Naam, asante sana Sabina kwa hayo ambayo umetueleza, lakini tunakushukuru sana Joseph pia kwa elimu hii ambayo umetujuza juu ya kile ambacho mnafanya hasa kwa wananchi. Naam, asanteni sana, tunashukuru na tunawatakia majukumu mema. Tulikuwa tukizungumza na Sabina Seja ambaye ni mkurugenzi wa uzuiaji rushwa kutoka Takukuru akiwa katika ofisi zetu za Dodoma, pamoja na Joseph Mwaiswelo ambaye ni mkurugenzi wa elimu kwa umma Takukuru Dodoma. Tunahitimisha hivi kwa sasa, bado tuko nawe.